Stori kubwa kwa siku ya leo ikiwa ni Alhamisi, ni stori inayotikisa huko WCB. Inatajwa kwamba Wasafi Media na WCB kwa ujumla kuna namna hawana maelewano, kwa sababu nilipozungumzia WCB namaanisha Wasafi Classic Baby ikiwa kama lebo, ambapo sasa kuna msanii wa lebo hiyo ambao ni Zuchu. Lakini pia tunapozungumzia Wasafi Media, yeye ni media ambayo inajitegemea. Sasa msanii wa Wasafi wa WCB Zuchu amelalamika kwamba hafanyiwi fair na kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM ambao ni Wasafi Media, na ameandika barua ya wazi kwamba Wasafi Media ni watu ambao wamekuwa kimhara sana, lakini pia wakimbul kwenye mitandao ya kijamii, na amesema kwamba tofauti na media zingine zozote, yani wao ilibidi wao msupport, lakini wao ndio wamekuwa watu ambao wanamfanyia vitu ambavyo sio sahihi.
Na akataja kipindi kabisa.
Sasa moja kati ya watu ambao wametuhumiwa moja kwa moja na Zuchu ni Juma Lokole, ambaye hapo awali alikuwa ni kipindi, of course Juma Lokole ndio issue kubwa, kwa sababu hata mara ya kwanza si Zuchu alimuomba msamaha Juma Lokole, akasema kwamba sisi ni binadamu, inabidi tuzikane na nini na nini, kwa kama kuna tofauti yote tusameheane.
Hajamtaja bana, ametaja kipindi.
Interview ambayo alifanya kwenye Mashamsham kipindi ambacho Juma Lokole hakuwepo, si ndio? And this time around Zuchu alienda, Juma Lokole juzi alifanya interview na Ricardo Momo, na yeye ndio ambaye aliuliza hilo swali ambalo lileta shida tena kwa Zuchu. You understand?
La ndoa.
La ndoa kwamba si lazima, si umeelewa?
Ambalo Zuchu akasema si lazima ulewe na Nasibu.
Haya tena baada ya hivyo jana
Leo.
leo hii tena Juma Lokole,
Leo hajasema kitu kibaya isipokuwa alikuwa anamwambia Zuchu kwamba hii ni kazi, usikasirike.
usikasirike. Sasa lakini tambua kwamba ametangaza kwamba anaenda kuprint ma t-shirt ambayo imeandikwa bosi muoe Zuchu.
Hiyo ndo mbaya hiyo.
Sijui umeelewa? Kwa kitu kama hicho Zuchu kimemuuma sana.
Hiyo ndo mbaya.
Na sasa baada
Sema unajua hiyo wanaweza kawa anaiona ni kawaida, lakini I think watu kuna vitu hawavielewi. Kuna kauli unaweza ukatoa wewe ukahisi ni kauli ya kawaida, lakini inavyoenda kwa mtu inaonekana kama una muunderrate.
ya
Nikikwambia una muunderrate ni kama haumpi ile value aliyokuwa nayo. Msanii kama Zuchu ni msanii.
unajua taasisi kuambiwa kwamba wananifanyia bullying hasa kwenye media ni mbaya.
Anyway,
Taasisi.
kwa mtu ambaye ndo ninachotaka kusema.
Alafu sasa ni mtu wa ndani ya taasisi anasema kwamba wananifanyia bullying. How about taasisi nyingine au watu wengine ambao wako nje ya taasisi? Sasa baada ya barua hii ya Zuchu, Juma Lokole amejitokeza na kusema kwamba kesho atasikika mara ya mwisho kupitia kipindi cha Mashamsham. Kwa hiyo inamaanisha kwamba anaacha kazi Wasafi Media, right?
Wasafi.
In which anapumzika.
Amesema anapumzika. Kwa sababu ya kuleta amani.
Tusome kidogo alichokiandika.
Ngoja nikisome hapa. Lokole. Papa Lokole.
Amepatikana safari hii na yeye.
Juma bana kupitia ukurasa wake wa Instagram actually ameposti picha zake akiwa studio Wasafi and then akaandika, wapenzi wangu wote, najua mnanipenda sana na mimi ninawapenda sana. Kwa masikitiko makubwa napenda kusema siku ya kesho Ijumaa ya tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2025 kitakuwa kipindi changu cha mwisho kusikika Mashamsham. Napumzika kazi kuepusha mengi yanayoendelea ili kuwe na amani. Kesho nitakuja kuwaaga vipenzi vyangu. Inshallah kesho tukutane saa 5 mpaka 8 mchana. Akaweka emoji ya kushukuru. That's it. Comments ni nyingi pia. Comments shindili. Nyingi zinamtukana, za kumwomba abaki, za kucheka, za neutral hawaeleweki waliko, zipo hapo. Lakini kubwa la msingi ni kwamba sijui, I don't know what I wanna say. Lakini najaribu kusema kwamba asingesema chochote pia ingekuwa kama si nzuri pia, kwa sababu anajijua kama yeye ndo chanzo cha haya yote yanayoendelea.
Na unajua Zuchu kasema aenda mahakamani. Mbona Romy Jons amepita amecomment hapa. Wewe subiri uende mahakamani kwanza. Unajua Romy ni mieusho sana.
Amecomment wapi?
Amecomment page kwenye post ya Juma Lokole. Subiri uende mahakamani kwanza kwa sababu na unajua kama umefanyia mtu bullying, sema unajua nawaza mara mbili, ina maana simu za ndani internal calls hazikuwepo kati ya Zuchu, Diamond, Juma Lokole, familia, uongozi.
Ndo uache kazi. Hivi umeisoma post ya Zuchu ukaielewa? Zuchu anasema mara kadhaa amekuwa akimwambia Diamondplatnumz kuhusiana na hili swala, lakini jitihada zake zinagonga mwamba.
Lakini nafikiri Zuchu alimfuata mtu ambaye sio sahihi. Kwa nini nakwambia hivyo?
Angemfuata Nelly au?
Yeah, of course.
Kuna viongozi wa Wasafi Media, Diamond yuko tu pale, ni mkurugenzi yuko tu.
Yaani wewe unatakiwa ujue Diamond ana kofia mbili kwa Zuchu.
Diamond, yani kwambie. Sikiliza, Diamond hafahamu chochote kuhusiana na Wasafi Media in terms of, unajua Diamond ni boss tu yuko pale juu. Unapozungumzia ethics za kazi na kila kitu, inabidi ufuate watu ambao wamesomea, ambao wapo kwenye vitengo na kazi yao. Diamond ni mkurugenzi tu yuko pale, kiongozi ambaye naye analetewa direction. Kuna kitu Diamond anaweza akatoa judgment zake kama mtu binafsi, si ndio? Lakini kumbe kwenye upande wa habari hicho kitu kiko sahihi au hakipo sahihi.
Kwenye ethics.
You understand? Kwa hiyo Diamond ili taasisi yake iende inabidi akabidhi mamlaka kwa watu wengine. Nafikiri Zuchu sasa na uongozi wake, Zuchu na meneja wake, ilibidi wao waandike barua kwenda kwa kina Nelly wenye uongozi wa Wasafi Media, wa kina Nelly wale kina Jamal waweze kushughulikia hili swala. Kwenda kumwambia Diamond katika mwamvuli wa mpenzi wangu au bosi wa WCB, bado mimi naona haikuwa sahihi sana. Wala unajua sometimes akiwa kama bosi anaogopa kuingilia majukumu. Unaelewa kwamba mfano Sarafina leo kafanya interview na msanii. Msanii akanipigia mimi simu kwa sababu nafahamiana naye, akaanza kucomplain labda umetoa story fulani. Afu mimi niishushe Sarafina, wewe utajisikiaje? Kuna namna namdiscourage mfanyakazi kwamba sababu sisi tunafanya tunatengeneza maudhui as long as tupo ndani ya
Ethics.
ethics. Lakini pia Zuchu alisema mwenyewe kwamba jamani, niombeni basi kwa bosi anioe. Hakusema, alisema.
Lakini pia Zuchu mwenyewe kwenye interview ambayo tulifanya naye alikiri kwamba unajua hili swala la mapenzi na kazi ni gumu sana. Sasa ugumu sio tu kusema ndo huu hapa.
Ndio huu hapa.
Yaani ugumu wenyewe ndo huu hapa kwamba inafika time nafikiri hata yeye mwenyewe alishindwa kwa face wa kina Nelly, labda pengine alikuwa hataki maneno ya kwamba huyu anatuona, anaona kama sasa anatumudu watu wote hapa. Yaani kwamba wote anaweza akatufuata akatuambia chochote. Nafikiri unajua kibinadamu kuna sometimes unaacha tu hisia zinakuendesha. It's nature. Kuna muda kweli hatutaki kabisa mambo ya hisia kutuendesha, lakini kuna muda hisia inaweza ikakuendesha vizuri au vibaya. Kuna muda anaweza kahisi kama binadamu kwamba nikiwafuata pengine wataona dharau na nini, lakini kama ulivyosema, kama wakina Kim, shout to Kim na Shamila, kama wangefanya utaratibu wa kutuma barua.
Kulisoti liswala mapema internal. Ingawa ni vizuri sana mimi naamini.
Sema hapo ndo napata mashaka ya kwamba mambo ya mapenzi hapo katikati. Unaweza ukakuta akimwambia Diamond alikuwa anasema sawa nitalifanyia kazi. Sasa mtu amekwambia atafanyia kazi, wewe tena unapeleka barua kule. Are you mad? I don't know.
Mwana mambo haya.
Lakini kinachoendelea, to be honest, sio kizuri. Sio kizuri kwa sababu ya kwanza ni ndani kwa ndani. Unajua adui anaanzaga kufanikiwa kama akimteka mtu wa ndani. Yaani ukimteka mtu wa ndani ukasababisha hawa watu wakagombana wenyewe kwa wenyewe, inakuwa rahisi kudestroy hiyo family
Nafikiri kuna mpasuko ndani ya WCB na umeshasemwa siku nyingi sana.
kabisa.
Kuna mpasuko mkubwa sana. Naamini kama Diamond inabidi aanze kufanyia kazi mapema na kujua kwamba ana sort vipi, kwa sababu inatajwa kwamba kuna team, umeelewa? Inasemekana kwamba kuna mtu ambaye bado anaendelea kuwa kwenye mahusiano na Diamondplatnumz na ndiye favorite ya familia, right? Na yuko pale pale mazingira yale yale ya kazi, na alikuwa tofauti na nani? Na Zuchu unayemsema, right? Huku Zuchu yuko peke yake, na inatajwa kwamba Zuchu ndiyo ambaye anasimama, yani Diamond yeye kwa Zuchu amesha surrender kwamba anampenda na ni mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano, right? Diamond.
Na Zuchu amewambia kama mnaona mimi namng'ang'ania, mwambieni huyo naye aende huko akang'ang'ane.
You understand? Ehe. Sasa changamoto iko moja. Diamond yeye Zuchu ni mtu wake na anampenda. Inasemekana kwamba hata kuna vikao vimeshakaa Diamond na familia, akasema jamani, nyinyi wote ni watu wa muhimu kwangu, hebu kaeni chini soteni mambo yenu.
Familia.
Kwa sababu mwisho wa siku yananiathiri mimi. Diamond hawezi kupoteza familia yake, lakini pia hawezi kupoteza mpenzi wake Zuchu. Lakini pia tuache hivyo tu.
Moyo uko pale.
Ukizungumzia biashara ya WCB sasa tunamzungumzia Zuchu. That is black and white, man. Hatuwezi kuongopa. Tunapozungumzia biashara WCB, mtu ambaye anaweza kauzwa kwenye soko lolote ni Zuchu.
Sasa unajua mimi
Kwenye namba Zuchu anaongoza, anafuata Mbosso. Diamond, Zuchu, Mbosso and the rest. Sawa? Kwa maana yake ni kwamba ile ni biashara ambayo Diamondplatnumz pia anaitaka. Leo hii Zuchu anavunja mkataba na WCB. Kweli WCB ina uwezo mkubwa, lakini kila msanii anakuja na upepo wake. Tambua toka WCB watambulisha wasanii wao, sio kila msanii atafanya vizuri sana kama kupitiliza hivyo. Mfano Zuchu naweza nikasema amekuja kufanya vizuri, anakuja kubrow vizuri sana. Na ukiangalia namba zake na kila kitu, kwa numbers Yuko juu ya Mbosso, right? Kwa sasa, si ndio? Haya, Mbosso ameanza kabla ya Zuchu. Kuna D-Voice amekuja. Bado D-Voice hakuna ile impact kama unazungumzia baki na Harmonize au Zuchu mwenyewe. Kuna Lavalava ambaye pia anataja mkataba wake pia unaingia ukingoni, upo ukingoni na inasemekana kwamba hayuko tayari kuendelea kurenew mkataba. Kwa hiyo kuna vitu vingi.
We kwanza subiri. We hizo umezitoa wapi?
Nini?
Wewe. Hizo za Lavalava hataki kuendelea ni umezitoa.
Sasa ndo nakwambia sasa, mkataba si umeisha?
Mdomo.
Kamdomo. Kwa ndo hivyo bana, story kubwa ambayo ina trend sana kwa sasa. Juma Lokole ametangaza kusitisha kupumzika kidogo kufanya kazi. Kesho ndio itakuwa mashamshami yake ya mwisho. Nafikiri
Kila mtu atasikiliza.
Sarafina anahitaji uwepo pale mapema sana kujua nini ambacho Juma Lokole anaenda kukizungumza kwenye mashamsham, lakini pia atueleze kwa kina nini ambacho kimeendelea, yeye uamuzi wake uko vipi.
Kwa Juma. Pale sasa kutakuwa na watu wengi sana.
Ye, ni muhimu sana. Mimi naitwa Ricky.
Niliwaahidi habari, kwa hiyo kesho itakuja habari.
Haina noma bana. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry behind the camera, Mama KB Pixel, mzee wa.